Leo ni siku yetu ya mwisho ya ibada ya jioni kwa wiki. Ninasema asante kwa Mungu aliyetuanzisha wiki mpaka mahali tumefika. Jina lake libarikiwe. Tunaweza patia zangu kwa Baba kwa kuturuhusu tusimame katika viatu vyake wiki hii yote. Tunasema asante sana na Mungu wake aendelee kutubariki. Ninasema asante mama kwa kuwa pale, tunakupenda sana. Situshangilie wachungaji na mama wote. Ninasema asante kwa kuwa baraka kwetu. Mungu awazidishie. Na kwa Wakristo wote, Bwana awabariki. Bwana awabariki. Nasema Bwana awabariki. Amena. Ninashukuru Mungu kwa sababu alituahidi ya kwamba hii wiki atatushughulikia, na nina uhakika kwa njia moja ama nyingine. Amen. Ninashukuru Mchungaji Mwira kwa kuwa baraka kwangu wiki hii yote, kuchangia madhabahu na wewe sio kawaida. Simnisaidie tupatie mtumishi wa Mungu kwa miguu yako mahali ulipo, na ukisimama nitafanya introduction ya somo ambayo tutamaliza nayo hii wiki. Nitaiintroduce leo, lakini tutaimaliza nayo dimanche. Basi unaposimama kwa heshima, unisaidie kama unaweza kuongelesha jirani yako kwa heshima tu, uniambilie naye kila numéro iko na remplaçant. Umwambie kila numéro iko na remplaçant. Kama anasikia, ujiambie sasa we mwenyewe, useme kila namba iko na remplaçant. Ndiyo itakuwa somo yetu ambayo tutaintroduire leo, alafu tutamalizia dimanche. Kama unasikia sema tena, kila numéro iko na remplaçant. Ayubu sura yake 22 mstari wa 21. Karibu mtumishi wa Mungu.
Neno la Mungu linasema
Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Amen.
na ndipo mema yatakapokujia. Amena. Haleluya. Watoto wa Mungu, tulianza hii wiki na somo ambayo inasema utaibeba ama utaiacha, na tukatembea katika ile somo tukaonyesha umuhimu wa kukubali kubebeshwa sanduku la agano. Haleluya! Na wangapi tulikubali tutaibeba tena? Acha nione kwa mkono, wangapi wale tulikubali tutaibeba tena? Haleluya! Na tukatembea katika ile somo, na jana tukamalizia kuanza kuelekea kwa mwisho wa ile somo. Tungali kwa ile ile somo yetu, tukaanza kuelekea kwa somo jana ambayo ilisema wakati Mungu anapoamua kutumia vidhaifu, si ndio? Na tukaangalia moja ama mbili ya kile Mungu alitaka. Na leo Bwana anataka nianze kuiandaa roho yako ya kwamba anataka uamuke umtumikie sana, kwa sababu usipotumika kunimero yako kuko Amekuambia ufanye. Maana yake usipoamuka uvifanye, Mungu atajichagulia mwingine mwenye atalifanya vizuri kukuliko wewe. Kama unanisikia sema nasikia. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu ni kwamba uamuke, uanze kutekeleza kile ambacho Bwana amekuita ukitekeleze, kwa sababu usipokifanya atachukua muda kabla hajakuremplace, na akikuremplace mwenye atatia kwa nafasi yako fanya mzuri kukushinda wewe. Haleluya. Kinachotesa Wakristo ni kwamba Mungu akikuchagula wa kwanza, unazania wewe ndio wa mwisho. Kumbe kukuwa wa kwanza ya Mungu haimaanishe wewe ndio wa mwisho, inamaanisha kuko wengine wenye walikuwa, lakini neema. Haleluya. Sasa usipojua kwamba ni neema imekuangukia, ukaanza kuzani ya kwamba ni mzuri kukushinda, ili kwamba ujue ya kwamba ilikuwa neema tu ndio ilikuwa inakufanyisha yenyewe ulikuwa unafanya. Kwa hivyo kiburi chako kianze kuvunjika, ujue ya kwamba ukifanyishwa kazi na Mungu ni neema. Haleluya. Nisaidie tena jirani yako, angalia mzuri kuko unapasa. Tunapoanza kumjua Mungu, moja ya vitu tutakavyovijua ni kwamba huyu Mungu muumbaji wa mbingu na dunia anajaa vyote vyenye vinaweza kumtukuza, anajaa vyote vyenye vinaweza kumtumikia, na akijishusha kwa ngazi yetu ili kwamba na sisi tuhesabiwe kati ya wale watakaotumiwa, inabidi sisi tucheze karte yetu mzuri, kwa sababu kulikuwa wazuri kutuliko, lakini neema ikatuangukia sisi, na kwa sababu neema ilituangukia, tufanye ni tutafanya bila kujichanganya. Haleluya. Nasema haleluya. Watoto ya Mungu, wengi wetu hapa tuko bafane ya match, tunapendaga ballon. Hata sasa tulitoka jana muibada, wengine walikimbia radi tu, walikuwa wanaenda angalia match ya Kongo na Tanzania. Na kitu moja nilikia kugundua mu match ni kwamba kocha anaingizaga watu 11, anasema hawa ndio wanaingia, anatia mmoja hapa, anatia bawili hapa, anatia mmoja huku, mmoja huku, anabagabula mtere wote. Watu ngapi? 11. Lakini hautaona équipe yenye wanatia watu 11 mtere, kisha hapa nje kwenye wanaikala wakocha kukosi yako watu wengine zale kusita hivi, wewe unaikala tu pale hivi. Poya mko mnafanya ingine kitu. Uko tu unaangalia nani mwenye atafanya erreur kule. Kocha amwambie, wewe simama pale. Anza kufanya échauffement. Ile échauffement wanamwambia anza kufanya. Sasa unasimama hivi, mweko mule ndani. Hata kwa anatia mguu ataanza hivi. Jua anajua. Ule akianza kufanya échauffement nje, maana yake kwa wanatafuta. Sasa nilikuwa kukutangazia kwa nimero yako. Kuko mwenye iko nafanya nini? Échauffement. Iko tu hivi. Yeye iko nje, wewe uko ndani. Lakini iko inaonyesha hata kocha kama physiquement iko bien, iko fanya hivi. Kocha aishaona kama kabisa miguu yake. Endelea kufanya vile uko unafanya. Binaribikaga sana, unasikiaga wanainula kakitu pamoja hivi ka hivi, wanakainulaga hivi. Sasa kikainula abasemee jina. Wanaandikaga tu hapo numéro. Hata ujifanye hae. Kama yako ndio waliandika. Wenzako wao wanaanza kuambia wale wenye mko naita kule. Nasema wale wenye mko wanaita kule. Na unasema hapana, kocha anajua kama nilifanya entraînement semaine mzima. Aseme iko saa akumbuke tena mimi nilifanya semaine mzima. Anakuhitaji hata kama wewe ndio nani. Bakiinula tu hivi unatoka. Na ukitoka mwenye ataingia Atafanya vyenye haukuwa unafanya. Kwa hiyo ataingia na instruction ya coach. Coach anamwambia wewe ufanye 1, 2, 3, 4. Uhakikishe unachange vile ule alikuwa anafanya, wewe ufanye hivi. Sasa na mfalme wa Mungu, kila mtu anakuwa na mwenye iko nje kwa ngoya afanye makosa. Ukifanya makosa, Mungu anakuonya. Anakuambia walishaanza kwanza, usiendelee vile. Kama hautasikia, ule malaika wa kuinua ile kitu. Sasa atainua hivi. Upende usipende, akiinua tu hivi, nimero yako inaingiliwa. Probleme ya mkubwa sasa, remplacement za mingi za Mungu haimaanishi utakufa. Inamaanisha utabakia pale na wewe uone vyenye mwenye ataingia nyuma yako vile atalifanya ukiwa unaangalia. Njoo ujue ya kwamba Mungu hakukosa wa kufanya vyenye wewe ulikuwa. Niko na kuprepare. Nikiingia kwa maandiko sio kusema sio pastor alikuwa anatubeba wapi. Niko na kuandaa. Kama kuko maombi tutaomba leo. Nikuambia Baba nisaidie tena nicheze kunombre yangu vizuri. Nisaidie tena nichunge namba yangu. Aha. Wangapi niko tayari tutaomba ile maombi leo? Kwa sababu ulishanijulisha kama kuko mwenye anafanya échauffement. Inamaanisha nini? Dadangu, imba kama unatia majegere kuneno, imba tu. Imba tu. Kuko mwenye atakia imba vile ataimba mzuri mpaka sote tunakusahau. Sijui kama niko naongea na mtu hapa. Kuko matakia viimba tunasahau kama uliimbaka. Nisipoteze hii nafasi kwa jua ataichukua, atafanya mzuri kunishinda. Nipe neema wakati yangu, nitumikie mzuri, nisipoteze hii neema. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema sasa anasema maana kama sihubiri pale, sijui kama nitakuwa tena. Mbona Mungu akupige fix? Mtu tunachotaka kitu tunaita renda hopa je. Maana toka pale nitaingia. Wanapiga fix unatoka pale unataka unakuja kuzungumzia. Unajua vile vilikuwa ndio Mungu akutaka. Maana nikianza fanya plan madhabahu. Mungu atanisukuma tu pole pole, kisha naanza inua mapenti yenye hawakuwa wanajulikana. Wanaanza piga injili yenye haiko ya kawaida hapa. Sasa ile injili inaanza, ninaanza angalia na dunia vigendaga. Ambia jirani yako kila nimeremo na ramplasa. Haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Kuna wengi ambao Bwana amewapatia umaarufu, kuna wengi ambao Bwana amewapatia heshima, wanaanza kuichezea, wanazania ya kwamba Mungu hana wengine wa kuheshimisha. Ndio wanahitaji Mungu kuwatumia nyumba mingi. Kuko watu kuko wanafanya mafungo usiku na mchana, hawaombi maombi hii mbili, wanaomba maombi moja peke yake. Mungu na mimi unipe mchezo. Sasa Mungu atakusukuma, atatumia mingi. Ni nini nakuletea kiburi? Ni kwa sababu wewe wa kwanza mwenye Mungu alichagua kutumia. Mbele yako kulikuwa na wengine. Lazima mbele yako kulikuwa na wengine. Maana yake nyuma yako pia. Nyuma yako kuko wengine. Na kama hakuna mwenye unajua kwa mbele yako, niko na habari kwako. Kukua shwa ya kwanza ya Mungu haimaanishi utakuwa shwa ya mwisho. Iko na nyingine shwa. Kama utaomba leo, ambia Baba, nivunjie kiburi cha uzima, niondolee majivuno, niondolee kujiwazia. Na zaidi, kama sina kiburi, sina majivuno na sina kujiwazia, Baba pia unisaidie nijue kutunza neema. Yawezekana sina kiburi, sina majivuno, sijui kujiwazia, lakini kutunza neema ninanishinda. Bakinivunja moyo ninasimika. Na nasema nani baachia ni vya nani? Basi na shida yetu mwenye vyake.
Anajua kuchagula bakubaremplace na bakufanya vile venye ulikuwa unafanya. Ombi yangu ni hii, Bwana akupe neema basi kuremplace na uko hai. Nasema Bwana akupe neema. Kama unanisikia sema haleluya. Kama unanisikia sema haleluya. Tikisa jirani yako mwambie kila nimero iko na remplacer. Anaitwa Kaini. Sema Kaini. Nataka unisomee andiko mtumishi wa Mungu. Haraka haraka tu na nitamalizia pale leo, nitaingia kwa somo kesho. Mwanzo 4:25. Acha nikuje hapa niombe na mtu. Wangapi wako tayari tuambie Baba tutumie tena? Nauliza wangapi wako tayari tuambie Baba tutumie tena? Wangapi wako tayari kusahau kama walishafika, baambie Baba wapandishe tena? Wangapi wako tayari kusahau kama walisha ile kujiwazia, unajua tuizike leo hapa, tuambie Baba tena utupatie ingine neema. Wangapi wako tayari hapa? Haleluya. Amen. Vile unadhania unajua, haujui kitu. Neema tu ndio kunakufanya tunakupenda. Bakire iko nje. Nasema neema tu ndio inafanya atainuka, tutakusahau. Si Bwana akupe neema, usizanie unajua. Kila siku Bwana mwambie nisaidie, nikujue zaidi. Ndio maandiko ya siku ya leo inasema njoo upate amani. Kuko vyenye haujue juu ya Mungu, mwambie akusaidie uvijue. Tukiona kwako shaimbisha tu nyimbo moja mzuri, ndio ishavuma na ushajifanya star. Juu ya nyimbo moja ushatutesa mkartie atulale tena. Juu ya kanyimbo kamoja. Halo? Halo? Niliwaletea hapa Pastor Tumaini wakati mwingine. Si mnakumbuka? Mkristo wake mwaka kia akamwambia Pastor, vraiment hawezi nifanya vile. Pastor siwezi toa ile ilikuwa valeur ya combien? Ilikuwa valeur ya 20,000 dollars. Akamwambia Pastor, siwezi toa 20,000 dollars kisha usitangaze. Pastor ae tu nitoe 20,000 na usitangaze ae. Mkristo anainsiste mpaka nitangaze sheke ya bebe. Bwana Yesu tena asifiwe. Fulani alitoa $20,000. Unaona haya? Nikamwambia fanya hivi. Ita ule fulani mubiro, umwandikie ile sheke yake, umrudishie. Akaniambia kweli? Nikamwambia yeye. Kama ni wa Mungu atatubu, kama hayuko wa Mungu ataikamata. Sasa kuibia siri. Akafanya ile ile, akaita ule fulani, akamwambia ile sheki yako njoo hii. Mimi sina uwezo ya kukutangaza vile unataka. Wewe ikamate tu. Pastor alikuwa anadhania aseme itakuwa tu esere. Jamaa kairuki. Na kaiendana. Sasa alienda nayo. Alishakwepa nayo, alishaenda nayo. Baada ya wiki 3, bibi yake akagonjwa bazimu. Akapanda kumuti. Akatosha manguo yote kisha akapanda kumuti. Akaikala kule ule wa muti akaambia wanake kama yuko Pastor Tumaini sitashuka hapa. Bazimu bazimu. Ule akasema mama, kama narudishiwa ile vile sheki ae ndio akishusha huyu bibi yake. Sasa nikiana irudisha pastor anamuuliza unaleta tutangaze? Hapana baba, nakia unihurumie. Bibi yangu uko mkartie abale manguo iko kumuti. Ukiwa mshusha na sasa walalamika sema wewe tu ndio utamshusha pale. Ule jamaa kanipigia kaniambia bwana vya Mungu uviache. Mungu akisema atakunyang'anyia, atakunyang'anyia njia yake yeye pekee.
Yako kwa juu kama watainua hivi, kisha kenye kataingia kakra kafupi, akajua hata kitu sasa anaingia pale kanafanya ya mzuri, wewe ndio unaaibika. Tikisa jirani yako, mwambie rudia Mungu tena. Pastor Tumaini alienda akatoka simama chini ya mti hivi, akasema we mama we, shuka pale. Asa pastor uko pale na akakia na shuka. Angelitangazaga tu aseme juu sipendi nipoteze mshirika mzuri, nina batangazia vemil kuko siku bangemtangazisha vyenye ape kutangaza kwa juu bakikupata tu ama opportunité batu ya hii dunia batakutumia. Unajua wale watu wa hii dunia ndio nani? Ndio wewe. Nasema haleluya. Ninajua hii injili niko nahubiri, kila wa kiburi hawezi ipokea, lakini mwenye hata ipokea nyuma yangu kwenda remplacement itaanza. Sangu tu najiendea, alinituma ataremplace. Soma baba.
Mwanzo sura 5 na mstari. Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa.
Adamu akamjua mke wake tena. Adamu akamjua mke wake tena, na mke wake akaseti. Sijakusikia, sema Seti. Jina Seti ni neno ya Kiebrania inamaanisha remplaçant. Jina Seti ni neno ya Kiebrania, ukiileta Mfransa ama Mswahili inamaanisha remplaçant ama mwenye amebadilisha badala ya mwingine. Ndio maana ya jina Seti. Sasa inamaanisha nini? Wakati Kaini alipomuua Abeli, Mungu mwakili zake za kimungu akaanza mara moja mpango ya kuremplace Abeli. Natabiri hapa leo, kila lenye adui alishaua kwa maisha yako, Mungu wa mbinguni aviremplace kwa jina la Yesu. Nasema kila kenye adui alishabomoa kwa maisha yako, Mungu, nasema Mungu la Yesu, nasema akiremplace kwa jina la Yesu. Mungu akiremplace venye walikuibaka, analeta vya mzuri, akuletea vyo leo. Nasema akuletea vyo leo. Nasema akuletea vyo leo. Mungu akiremplace venye walikuiba, anakuletea vya mzuri, kwa sababu akiangalia unyonge wako vile adui amekuchezea, atakapokuletea kia mpya, ule adui hatakuwa na uwezo ya kukigusa. Inamaanisha nini? Sikiza nikuambie, Mungu akagundua ya kwamba kuko shida na nguo yulu ya Yusufu. Maana yake ndugu zake walipotaka kumuua wakabeba nini? Wakabeba nini? Nguo. Alipoingia kwa nyumba ya Potifa, mke wa Potifa alipotaka kumshika akabaki na nini? Mungu akagundua ya kwamba huyu jamaa biko wanampiganisha kunguo, nitamsaidia Farao amupatie nguo yenye bibi ya Potifa haezi munyang'anya na ndugu zake hawezi igusa, kwa sababu Mungu akiremplace anakupatia vya mzuri. Naomba kila kenye adui alichukua kwako leo akiremplace kwa jina la Yesu. Nasema kila kenye adui alichukua kwako, Bwana akiremplace. Kama unaamini sema haleluya. Kila kenye adui alichukua kwako akazani anakumaliza, kuko Mungu wa remplacement. Nasema kuko Mungu wa remplacement. Nasema kuko Mungu wa kuchanger, kuko Mungu wa kuleta kingine, kuko Mungu wa kuumbisha upya. Akakuja kwangu dada moja, ile ilikuwa mtendisi, akaniambia sema, Pastor, ukiangalia yule dada, sitasema jina kwa sababu ni tulikuwa Wakenya wanamjua. Ukiangalia yule dada mrembo sana, mrembo. Unajua kwa badala wenye Tanzania wanakuwa warembo na hawako warembo. Yule sana anacheka na Na matesa na mafiere. Ule dada mrembo sana, lakini anatoka kama ananiambia, "Pastor, niko na problem." Nikamwambia, "Problem nini?" Akaniambia, "Pastor, zaidi ya mara tano bana discuter dot kwetu. Na kila discussion ya dot sasa tunamaliza, ule mwanaume anaenda." Nikamwambia, kwa vile uniambie, banaendaga wakati gani? Akaniambia, sasa tunalalanga na mwanaume na anaenda. Nikamwambia, "Ah, rudilia pale tena." Unajua ile kumwambia répéter. Nikamwambia, kani ndio urudilie tena. Sasa tunalalanga na mwanaume na anaenda na ndio kwenda. Nikamwambia, "Unataka nini?" Akaniambia, "Nataka unishaurie. Kwa juu kuko mwenye tuko naye, lakini alishaniambia kama kesho hatulale naye ataenda." Nikamwambia, hii basi naomba kesho namfukuza leo. Basi baba usiseme hivi, nikamwambia ataenda leo. Basi nikamwambia ataenda. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Baada ya siku 3 akamwambia, akaniambia, "Baba, alishaenda. Hayuko anakamata tena telefoni yangu, hayuko tena ananiongelesha." Nikamwambia, sasa tutafanya hivi. Tutaingia mimi na wewe mu maombi ya siku 3 ya mafungo. Asa nini? Nikamwambia tutafanya mimi na wewe maombi ya siku 3 ya mafungo. Hakuna kula wala kunywa. Tuambie Mungu vyenyewe ulitutayarishiaga uvilete.